Huyu jamaa alikuwa shujaa. Huyu jamaa hakuwa mtu wa kulialia. Akakaba kinguvu kimwanamume kuanzia Oktoba. Ndio maana mara nyingi naongea kuhusu Mabuka. Hebu nyanyuka Mabuka. Huyu jamaa ni jirani ya Diblo. Huyu ndio mtu ambaye alikuwa akipeleka Diblo hospitalini. Jamani, tumpe makofi huyu jamaa. Asante sana rafiki yangu. Na hapo Mungu atazidisha. Umemsikia rais wa SJAK. Na nakushukuru sana rafiki yangu. Chairman ameenda ama amepumua kidogo. Ameongea kuhusu masilahi ya wanahabari. Wiki mbili iliyopita nilizua maneno katika mitandao na katika redio nikiongea kuhusu rafiki yangu. Rafiki yangu aliumia. Mimi sitapaka paka, mimi nitasema. Rafiki yangu aliumia. Rafiki yangu alianza kuwa na clot kwa mguu wake wa kushoto. Kang'ang'ana akaitibu clot kidogo, kifua ikaanza kuleta shida. Sio maneno yangu, ni maneno ya rais wa SJAK. Amesema tulikuwa tunachangia Diblo 125,000. Inaniuma. Pastor, inaniuma. Huyu ni shujaa. Haifai tunamchangia 125,000. Ni aibu kwa serikali ambao ndio wanafuatilia masuala ya kazi hapa nchini. Jamani, fuatilieni wafanye kazi. Haiwezi kuwa kwamba huyu jamaa wakati anaaga tunamchangia zaidi ya milioni 1, na wakati anapougua tunashindwa kuchanga shilingi 125,000. Inanichoma. Sitasema mengi kwa sababu wengine hawanielewi, lakini mimi si mnafiki. Diblo alikuwa anapenda neno mnafiki. Mimi si mnafiki. Mimi nitayasema, pastor, upende usipende. Mwisho, kwa mandugu zangu ambao wako hapa, tumekuja kumsherekea huyu jamaa. Mimi namsherekea rafiki yangu. Manake alipokuwa anaugua atanipigia simu, aniambie naumia. Pastor, wewe ndio naongea na wewe pastor. Wewe ndio chairman wa kamati ambayo inamzika ndugu yangu. Anasema naumia. Unanisikia pastor? So wakati ninapoongea siongei tu kwa sababu ya kufurahisha yeyote. Naongea kwa sababu nilisikia uzito ya rafiki yangu. Alipoaga nilipokea simu kwa beki wa kupanda na kushuka. Beki nyanyuka. Dakika 25 saa 2 asubuhi beki alinipigia simu. Asante sana rafiki yangu. Akanambia, Arocho, nimepokea ujumbe kutoka Meru. Wakati huo mimi nilikuwa Kisumu, nimetoka Uganda, nina shughuli Kisumu. Akanambia amepokea simu, kuna jamaa kutoka Meru wanataka namba yangu, kwamba tuko na mkasa, Diblo ameaga. Beki kwa sababu ni mwanahabari hawezi toa tu maneno hivyo. Wale kuna ndugu ya Diblo ule yuko hapa akanipigia. Akanambia, Arocho, rafiki yako ameenda. Nilipiga nduru kule Kisumu. Sababu mimi mwenyewe pia sikuwepo wakati ndugu yangu anaaga. Sikuwa karibu na ndugu yangu. Kijana wake ndiye alikuwa naye. Pale pale nikampigia kijana wake nikamuuliza ni nini imetendeka, akanieleza. Nikachukua simu yangu nikampigia ndugu yangu Toldo ambaye alikuwa hewani Radio Jambo. Hakushika simu sababu yuko hewani. Baada ya kupiga simu mbili akashangaa, Jumapili Arocho ananipigia simu mara tatu. Akanipigia, akapata sauti yangu inatetemeka. Nikamwambia Diblo ameenda. Akaniambia unaniambia nini? Pale pale nikachukua simu nikampigia mkuu wa redio. Hakushika simu yangu. Baada ya lisaa akanipigia. Arocho, nimeona kitu umeweka kwenye mtandao. Nikamwambia 30, hiyo ndio shughuli imetuendea. Kumaliza hayo yote, kitu ambayo nasema hivi ni kwamba tusiwe wanafiki.
Tusiwe wanafiki. Arocho akishaaga ndio sasa tunakimbia kwa Arocho. Oh, Arocho natoa milioni 1, haitosaidia Arocho. Umenipata? Lakini nashukuru kampuni ya Radio Jambo wakiongozwa na Steve kwa kazi nzuri ambayo amefanya. Ameng'ang'ana nasi baada ya kifo na tumeweza kufikisha mwenzetu hapa. Kazi nzuri Steve Agembo. Umefanya kazi nzuri hapo. Wa pili ambaye nitashukuru na nitamshukuru tena sana ni rafiki ya Diblo. Aliposikia anapiga nduru ndani ya redio kwamba Diblo ameteseka miaka 17, akanipigia simu. Akanambia, Arocho, Diblo ana watoto wangapi? Nikamwambia ni watatu. Akanambia nipe wa kwanza. Nikamueleza kuhusu huyu kijana. Akaniuliza anasoma wapi? Akanambia Karatina. Arocho, nipe hesabu. Nilimpasta naongea na wewe, wachana simu. Ama unapiga video yangu? Oh, weka simu chini. No, pastor ni wewe naongea na wewe kwa sababu you are the chairman wa hii mazishi. Yule jamaa akaniambia, Arocho, school fees ya huyu kijana ni ngapi? Nikamwambia ni 216,000 shillings. Jamaa hakusita, akanitumia hiyo pesa kwa simu. Jamani, tumpatie ni makofi huyo jamaa. Sitomtaja manake hapendi kutajwa. Nikachukua jana, nikaenda mpaka Karatina University, nikalipa school fees ya ule kijana. Kuanzia sasa mpaka amalize university imelipwa. Sasa hapo ndio nasema tunatoa unafiki. Yaani wewe una act there and then, si ndio pastor? Mwisho kwa msichana. Jamaa amenipigia simu usiku wa jana kutoka kule nje, akaniitisha bili ya huyu mwana msichana. So nitampa bili na huyu kijana nitampa bili. Mambo ikienda sawa, pastor nitakuletea ripoti. Sawa? Nikimalizia, mimi nafurahia sana kwamba nimefika hapa. Kwa nini nafurahi? Nafurahi manake nimekutana na watu ambao walikuwa wanampenda sana huyu jamaa. Kwa dhati, sio unafiki. Nimekutana nani na nimefurahia sana. Asanteni sana watu wa Kangeta kwa kunisikia. Asanteni sana kanisa kwa kunipatia nafasi ya kuweza kuongea kuhusu rafiki yangu. Asanteni sana. Nilikuwa namuita le président de toi toi c'est Republic of Kenya. Arocho tulia. Ananiambia Arocho tulia. Hiyo kuna kitu imetendeka. So sasa namueleza le président de toi toi c'est Republic of Kenya. Au revoir, au revoir mwana. Nipatieni makofi jamani. Au revoir, au revoir, au revoir my friend.
Asante sana, asante sana. Asante sana marafiki ambao waliweza kufanya kazi na rafiki yetu Diblo. Kwa kweli mumeona urafiki ni kusema nini, si ndio? Kweli si kweli? Naomba tu mahali ulipo, copy and paste. Just do to your friend kama vile hawa ndugu zangu walimfanyia Diblo. Kutoka sasa na tuendelee mbele. Tuwekee hapo. Weka hapo because of these strong men. Inua juu. Panua. Hang there and say a prayer for Diblo's family. Angusha. Thank you so much. Naomba niwaalike Radio Africa waweze kupeana rambirambi zao. Radio Africa. Radio Africa. Karibu sana President.
Asante sana kwa kanisa, familia ya ndugu yangu Diblo Kaberia na wananchi wa hapa Kangeta. I just want my colleagues to join me For a few minutes. I'll not give you time to speak because of time. I want to say a few things about Diblo. You know, Diblo defined what football commentary was for us. He sets the standard for us. Umejua Radio Jambo ilikuja ikajulikana kama the place of football. And the one single person responsible for that was Diblo Kaberia. Because Diblo was not loud. Diblo did not crave attention. Diblo did not have to say ridiculous things kwa social media to get that attention. But he had a unique way of telling the football story. Diblo, tumefanya kazi naye for a long time. At a certain time, Diblo left for Milele FM. Unfortunately, at that time, huko Milele, things did not work out for him. Diblo akajaribu kutafuta kazi in other radio stations. He wasn't successful. Then he called me. I think he first reached out through a friend of mine who now works for the LOC for AFCON. Akaniambia, Diblo nakutafuta. So when he called me, akaniambia things are not very good for him. Ako na watoto who need to go to school and bills to pay. So I told him, tusiongee kwa simu, you come to the office, we speak. So akakuja, nikamrudisha, because for me and Diblo, it was always about work, not personal. A few years after that, Diblo tena got an opportunity at another radio station inaitwa Kwetu Radio. Unfortunately, Kwetu Radio ikakuja ikafungwa. He found himself in the same predicament. He then called me again saying he wants to come back. And because me and Diblo, it was never personal, it was business, I said, okay, kuja. I remember my boss then was some Australian guy. Alikuja akaniuliza, kwani do you never, you never learn? Huyu amekuja akaenda, ukamrudisha. Akaenda tena, you want to return him. Kwani you don't learn? Nikamwambia, Diblo ako na talanta yenye huwezi wacha akae nyumbani. In these years tumefanya kazi na Diblo. I have to admit they were not all perfect. In a work environment kuna ups and downs. There are times you disagree, there are times you agree. Kwa easy times that we didn't agree, it was all about how can we make our product better. It was never personal. Alafu no, Diblo was a fighter. Diblo was a kind of person mwenye angefanya kitu yenye hataki kufanya, whatever the consequence. He was never a victim that some of us want to paint him as. Ni mtu, even myself, I've not managed kufundisha mtoto mpaka university. But my brother, because of the job that he was doing, was doing that. Mi mwenyewe sijafundisha mtoto mpaka high school. My brother was doing that because of the job he was doing. Diblo was a person who mwenye mkiongea, that is the end of that. He was not a person who mwenye he will dwell on words. I don't want to dwell on what we did for Diblo during his sickness because this is not the place for it. But I'll speak kwa hiyo the last 1 week of Diblo's life, because on the Monday, he died on Sunday. On the Monday we spoke because he needed some help with SHA. Kwa hii surgery, SHA was supposed to pay a part of it and he needed help kusukuma SHA. On Wednesday we spoke, alikuwa amepata approval ya SHA ya 78,000. Then on that same Wednesday, he called me at about 4. Akanieleza the doctor had advised him asifanye hiyo surgery because he was at home na alikuwa alone. It didn't make sense to me. Nikamwambia it doesn't hurt to seek a second opinion. So akanieleza on Friday, on that Friday, ataenda Upper Hill Medical Center in Nairobi to see a different doctor. So he did.
And he tried to call me at about 1. I was in a meeting, I didn't pick. But then I called him back. Akaniambia ameenda kuona hiyo daktari and he needed some help. So after sending that help, akanitumia a screenshot of what the doctor had told him. Because it was in doctor's language, I couldn't comprehend. But the one last message aliniambia, because I still have it on my phone, ni Mungu akubariki my brother, I really appreciate. You know, every time our brother needed help, we reached out. Again, as I said, this is not the place to list those things, because it was my wish that tusindikize Diblo without making his funeral to be a social media circus. And you know, I was not able to be able to prevent that from happening. And I apologize to the family for that. It was not my wish for the circus we've seen the past 2 weeks. There will come a time where we'll speak more of this, but for now, may my brother rest in peace. Oh, sorry, I've been told that my colleagues have to say something, so I'll start with Jackson, who is our creative.
Bwana asifiwe. Kwa familia, kwa watu wa Meru, all the friends, tunasema pole for losing such great talent. I do pray that watoto learn what your father was and let his legacy continue. Karibuni.
Good afternoon, everybody. My name is Josephine. I'm the Administration's Manager, Radio Africa Group. We are here to condole with the family and friends of Diblo Kaberia. May he rest in peace.
Bwana asifiwe. Naitwa Kathy, Administrator, Radio Side and Programming. Na kile nitasema ni tumshukuru Mungu kwa hiyo miaka tulikuwa na Diblo. And let us keep his memory and we cherish his memory. Poleni to the family. Tafadhali.
God is good all the time. Kwa majina naitwa Matthew Zotomax. Mimi ni colleague wa Diblo, na nikiongezea tu kitu kidogo tu, kuna group ilikuwa hapa wakasema walikuwa teammates wa Diblo. The group have reminded me how I first met Diblo. I think tulicheza na wao
mahali inaitwa Lare, hiyo team, na tuliwafunga sana, na from hapo ndio mimi urafiki yangu na Diblo ilianzia. Asanteni sana kwa familia, jamaa na marafiki, poleni sana.
God is good all the time. Naitwa Mzee Toldo. Nimekuwa nikifanya kazi na Diblo. Nilikuwa nashangaa ni boss wangu, nashindwa ananikata aje kabla sijaongelelea Diblo jamani. Mimi Diblo sikumjua, tukujuliana pale Radio Jambo. Diblo nilimjua kabla ya Radio Jambo. Kama vile nimesikia alikuwa anacheza bola hapa Kangeta. Alinikuta Majengo. Mimi ni mtu wa Majengo, nimezaliwa Majengo. Akaja pale tukimuita Kabe. Pale kuna jamii ya Wameru sana pale. Na hiyo wakati tulikuwa tunashangaa kama Meru anaweza cheza ball. So nilipoona kuna Meru anacheza ball, nikawa nataka kujua zaidi. Ndio akaniambia ametokea Mombasa. Kuna ndugu yake anakuaga kule. Na akaja kidogo kidogo akacoach team ilikuwa inaitwa Nyambene. Kisha baadaye tukawa tunakutana kutana pale, ndio opportunity ya Radio Jambo ikaja. Huyu Diblo mimi ndio nilimfanyisha audition kwa mzee mmoja anaitwa Bruce Odhiambo, alienda, Mungu ailaze roho yake pema peponi, alitupatia chance ya kufanya hiyo kazi. Audition, yeye alikuja akafanya audition tofauti na watu wengine wote. Wengine wale wote tulikuwa tunawasikiza walikuwa wanasoma habari, Mwingine atakuja asome news, mwingine awe kama presenter, lakini Diblo alitangaza mpira. Na ndiye alifanya kitu ya kipekee peke yake, mechi kati ya Villarreal na Barcelona. Ndio nikamuuliza inakuwaje hii ni game ngumu sana La Liga. Ilikuwa ina umaarufu sana, ndio akaniambia shabiki sugu sana wa Barcelona. Hivyo ndio baadaye alipofanya hizo audition, si tulitangulia tukaenda Radio Jambo, hiyo ni 208 July, mwezi huo mmoja tukakaa, tukaanza August. Diblo akaja September wakiwa na ndugu yake Arocho, na sijui kama Arocho hizo siku alikuwa anateseka, manake sisi pale tumekuwa hatujateseka. Na ukiniangalia utaona mimi niko sawa, tuko sawa mpaka saizi. Diblo mechi yake ya mwisho tumetangaza kati ya Burnley na timu ya Arsenal. Na kama vile umeambiwa hapa na boss, Diblo hajawahi kuwa mnyonge. Kukiwa na shida yoyote alikuwa anakuja ananiambia, Toldo, hapa hivi vile tunalipwa tunafaa kuongezwa, tufanye aje? Anaambia twende kwa boss. Tunapiga simu na yeye hajawahi tunyima chance ya kuongea na sisi. Tunaenda, tunasikizana and we are happy. That's why kama vile umesikia amesomesha watoto. Diblo nasikitika sana, alikuwa amejenga na hata kuweza kuingia hiyo nyumba. Sio wengi, wengine hata hatujajenga, lakini Diblo alikuwa amemaliza nyumba na alikuwa ameniambia tutakuja kuifungua Kangeta. Diblo tumebonga bonga naye na ilifika mahali ni kama alikuwa anaona safari yake ni kama inakaribia. Disemba hapa hivi, pole MC, nimechukua muda kidogo kama vile uliambiwa, sisi ni watangazaji, kazi yetu ni kuongea. Na ni vile tu tuko kwa mazishi, ungenilipa kwa kuongea kwa sababu si ulipwa. So Diblo pale Disemba alianza kunitumia sign kitambo. Akaniambia, Toldo, mimi next year mimi sioni kama nitafanya kazi ya kutangaza tena. Kamuuliza unaongeaje, unaenda wapi? Akacheka tu. Siku hiyo alikuwa mzima, mzima afya. Tukaja February hapo January tulitembelea seneta mtarajiwa, simama tafadhali, anaitwa Woodboy pale Nanyuki. Huyo tunataka tumpe kura ya senator. Tukiwa pale akarudia yale maneno. Alikuwa skipo hiyo wakati ndio blood clot ilikuwa inamsumbua. Akataka kwenda usiku, nikamwambia huwezi enda. Asubuhi akaniambia, Toldo, na ule msichana wangu ndio nasikitikia sana. Kwa sababu hii ugonjwa yangu afadhali ningekuwa malaria, hii ugonjwa sioni kama nitatoboa. So ikaja hivyo. Juzi ndio nilikuwa najua alimaanisha nini. Tarehe 10 sikukuwa kazini. Kulikuwa na mechi kati ya Barcelona na Real Madrid. Sio kawaida tukitangaza hiyo ball, ilifika mahali mashini zote zikazima, radio ikanyamaza. Tulipata shida kwa boss kidogo, kumbe Diblo alikuwa anatuambia kwa heri. Kutoka hapo alirudi tu Monday, tukatangaza game ya mwisho kati ya Arsenal na Burnley. Na hapo ndio sauti yake ya mwisho ya Diblo ilikuwa hewani. Otherwise tutamiss sana, sauti yake tutaimiss sana. Na ningeomba tu kwa dakika moja tumsindikize Diblo kwa makofi tu ya dakika moja continuous. Thank you. Mhakik, lala salama. Tutakutana tena baadaye.
Thank you.
Asante sana Radio Africa. Tukiwa hapo hivyo, ningeomba watoto wa Diblo waweze ku join pale tupige ile picha.
Ya nipe hiyo anthem ya Barcelona. Watoto wabaki pale. Radio Africa warudi. Naomba Frenda Rocho atukupiga picha ya watangazaji na watoto tafadhali. Tukimalizia coaches, baada ya hiyo picha, coaches tafadhali ujongea karibu. Frenda Rocho, naomba tu picha peke yake, naomba tu. Watangazaji wenzao tafadhali, watangazaji wenzao tafadhali, hatupeani mic tena, naomba. Thank you so much. Nikimaliza hiyo, coaches uwe karibu, manake ulisema ile 2000 yako mpaka tuifanye iwe 3000 ama 5. Thank you so much. Thank you so much, my brothers and sisters. Thank you so much, my brothers. Number one more. Coaches, karibia please. Asante. Kwa hivyo sasa naomba turudi. Asante. Asante. Kwa hivyo hii nafasi nataka tuchukue dakika moja ama mbili. Coaches, karibia hapa nikuonyeshe hii story vile itaenda haraka haraka. Unajua watu wengi si wa cash. Lakini watu wa cash sijui nitapewa nini hapa haraka haraka. However, tuweke kwako ama tuweke kwa treasurer?
Lakini sasa mimi kazi ni yangu. Si kazi ni yangu. Treasurer atapewaje na doeni yangu? Sasa ile pesa itapatikana, naweza chukua muda wa siku mbili niweke kwa double. 0723 939 0723 939 542. David Wisitsa kutoka Congo, Zaire. David Wisitsa itakuja 0723.
Haya, kila mtu aingia kwa M-Pesa. Acha usichukue, hata usipige, wewe ingia kwa M-Pesa. Nitakuonyesha tu, ingia kwa M-Pesa. Uanzie kuniambia ni ngapi zinaingia, alafu tutahesabu baada ya pictures. Ingia kwa M-Pesa. Namba ni 0 7 2 3 9 3 9 5 4 2. Narudia 0723 939 542. David Wetsitsa. I hope I got it. Na wale wa cash haraka haraka.
Kwa sababu ya muda, tafadhali naomba tusaidiane na tuharakishe kidogo. Kwa sababu huyu msichana akigrow akiwa 2 years hadi amefika hapa sasa, mimi nimegrow na yeye. You can't imagine. Tunaanza sasa.
Let's do it within 2 minutes. Tumalize.
The reason why nafanya hivi, sitaki Sechini akuje shule amefukuzwa na headmaster anataka school fees. Mimi naishi Nairobi, yeye anasoma huko. You can imagine your distance. Nataka nimalize hapa niende kwa headmaster mimi mwenyewe. Mwalimu ukiwa hapa uniangalie sura yangu, headmaster. Nikikuja kwa gate unifungulie mlango, usinipeleke kwa staff room, kwa ofisi ya head direct. Nimalize na school fees ya msichana.
Hata kama haitakuwa school fees, pesa yake ya matumizi. Mnajua ni msichana, anahitaji viatu, anahitaji socks, anahitaji chakula ya wasichana Nairobi mashuleni. Si kama sisi wanaume tunategemea biscuits. Tuanze